Hamjambo, wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, karibu katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Dominika ya wiki hii kanisa linaadhimisha sherehe ya Ekaristi Takatifu, yaani mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 18 hadi 20 linaelezea tukio la Abrahamu kukutana na Melkisedeki. Wakati huo hakuwa bado amebadilishwa jina na Mungu na kuitwa Abrahamu. Abrahamu alikuwa akitoka vitani kupambana dhidi ya wafalme wanne walioivamia nchi yake. Alipokuwa akirudi, Melkisedeki akaja kumlaki. Huyu alikuwa ni mfalme wa Salemu na pia alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Alimpa Abrahamu mkate na divai na kisha akambariki. Abrahamu kwa upande wake alimtolea Melkisedeki zaka moja ya 10 ya vitu alivyochukua mateka vitani. Kwa tendo hili Melkisedeki naye alibarikiwa. Yalianza kutimia maneno ya Mungu kwa Abrahamu kuwa wote watakaobariki nitawabariki. Soma Mwanzo 12 aya 3. Tendo hili lilikumbukwa sana na Wayahudi wa vizazi vyote vilivyofuatia. Walimwona Melkisedeki kama mfano wa ufalme ambapo utawala na uchaji wa Mungu havipingani. Yeye alikuwa mfalme na hapo hapo kuhani. Katika Agano Jipya, Melkisedeki anatajwa kama kuhani mkuu ambaye ukuhani wake ni mkubwa kuliko ule wa Haruni na hivi ukuhani wote wa Agano la Kale. Kwa jinsi hii, ukuhani wa Melkisedeki unatajwa kuwa ni mfano wa ukuhani wa Kristo. Sababu ya ukuhani wa Melkisedeki kuwa mkubwa kuliko ule wa Haruni ni kile ambacho katika somo la leo kinaonyesha tendo la Abrahamu kutoa zaka 1 ya 10 kwa Melkisedeki. Hii ilionyesha kuwa Abrahamu ni mdogo kuliko Melkisedeki, na hivi Haruni ambaye ni uzao wa Abrahamu hawezi kuwa mkubwa kuliko Melkisedeki na uzao wake, kwa sababu Abrahamu baba yake ni mdogo wa Melkisedeki. Kwa maana hiyo, ni katika sura hii Melkisedeki anakuwa ni mfano wa Kristo na tendo lake la kutolea mkate na divai kwa Abrahamu pamoja na kutamka maneno ya baraka yanayokuwa ni kiashirio cha Ekaristi, ambapo Yesu mwenyewe atatoa mwili wake kama chakula na damu yake kama kinywaji, kama tendo la shukurani kwa Mungu na baraka za ulimwengu mzima. Somo la pili kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya 23 hadi 36 ni sehemu kubwa ya waraka huu iliyokuwa inarekebisha mpasuko uliokuwapo kati ya kanisa la Korinto pamoja na kurekebisha utovu wa maadili na kufuru za kiibada. Wakati wa misa kwa mfano, walikuwa wameshapoteza utakatifu wa adhimisho na ile sura ya upamoja. Badala yake misa ikawa ni mahala pa maonesho, vurugu na kufuru. Katika somo hili Paulo anawaonyesha kuwa adhimisho la misa ni adhimisho la mateso, kifo na ufufuko wa Yesu mwenyewe. Ni adhimisho la maanani sana, sio maigizo, mzaha au kumbukumbu tu ya kawaida, bali kila aulaye ule mkate anakula mwili kweli wa Kristo, na kila ainywaye ile divai anakunywa damu kweli ya Kristo. Hivyo aliwaalika kuishiriki inavyostahili ili wajiepushe na hatia ya kukufuru. Injili kutoka mwinjili Luka sura ya 9 aya 11 hadi 17. Yesu anaulisha umati wa watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili. Ni muujiza na hapo hapo ni ishara. Ni ishara inayoashiria tendo la Yesu kujitoa mwenyewe kama chakula cha kuwashibisha watu wake.
Somo katika kitabu cha Mwanzo. Melkizedeki mfalme wa Salemu alileta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Neno la Bwana.
Pendo lako Bwana Yesu ni hazina ya uwema wote, washuka kutoka juu wanijia hapa duniani. Imani tu, imani tu, imani tu yaelewa. Imani tu, imani tu, imani tu yaelewa. Ninakuabudu Yesu katika sakramenti ya pendo, katika maumbo haya ya mkate na pia divai. Imani tu, imani tu, imani tu yaelewa. Imani tu, imani tu, imani tu yaelewa.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Makutano walipojua walimfuata Yesu. Akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale thenashara wakamwambia, uage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kandokando wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukawanunulie watu hawa wote vyakula. Kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akivibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobaki walikusanya vikapu 12. Neno la Bwana.
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, Ekaristi Takatifu ni adhimisho la uwepo hai wa Bwana wetu Yesu Kristo katika mwili na damu yake chini ya maumbo ya mkate na divai. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inafundisha kuwa Ekaristi ndiyo jumla na muhtasari wa imani yetu nzima. Imani yetu na fumbo zima la wokovu wa mwanadamu vimelala juu ya Ekaristi Takatifu. Ndiyo ishara thabiti ya ushirika katika uzima wa kimungu, na adhimisho lake ni ishara ya muunganiko na liturujia ya mbinguni. Ekaristi ndiyo chemichemi na kilele cha maisha yote ya Kikristo. Kumbukumbu rasmi ya kuwekwa kwa Ekaristi ni siku ya Alhamisi Kuu, lakini kama tunavyofahamu ilivyo nidhamu ya maadhimisho ya Juma Kuu, hasa zile siku tatu kuu za Pasaka, hatuwezi kuadhimisha siku hiyo kwa shangwe kuu pamoja na maandamano ya kutangaza ukuu wa fumbo hili ambalo Kristo ameliachia kanisa. Ndiyo maana ikatengwa siku nyingine baada ya sherehe za Pasaka kwa ajili ya adhimisho hili kubwa la Ekaristi pamoja na maandamano ya hadharani ili kukiri wazi na kutangaza ufahari wa imani yetu hii kubwa juu ya Ekaristi Takatifu. Adhimisho hili ni mwaliko pia wa kuiishi Ekaristi, kufufua ndani yetu kiu na hamu ya kushiriki mara nyingi iwezekanavyo misa takatifu, hasa siku ya Dominika. Ni mwaliko wa kufufua ndani yetu kiu ya kuipokea Ekaristi Takatifu tena kwa moyo safi na kushiriki ibada ya kuabudu, zile za pamoja na zile za binafsi.
Katika mazingira ambapo tunajikuta tumejifungia kupokea Ekaristi, adhimisho la leo linatupatia mwaliko tusiridhike na hali hiyo wala kukata tamaa, bali tuendelee bila kuchoka kutumia misaada yote inayowekwa na kanisa mbele yetu ili kuurudia muungano wetu na ndiyo komunio na Kristo. Ni mwaliko wa kukuza imani yetu kuwa Yesu yupo daima na sisi hata mwisho wa nyakati. Amina. Ndugu msikilizaji wa Vatican News, kwa niaba ya mtayarishaji wa tafakari hii Padre William Baitwa na wasomaji wa masomo Sister Salome Sheshe na Shemasi Achilles na Chis Chalukula, ni mimi Angela Rwezaula, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.